Leo ni siku ya tarehe 8 mwezi wa 11, siku ya 8 tu tangu tuanze mwezi wa 11, lakini pia ni siku ya tatu tu tangu Zari the Boss Lady aweze kuwasili Tanzania. Alikuja siku ya tarehe 5 na leo ni siku ya tarehe 8. Basi amechukua siku tatu tu ambazo Zari yupo nchini Tanzania, lakini kuna mambo mengi sana ambayo yanazidi kuongelewa tangu Zari aweze kuwepo Tanzania. Of course watu wengi walimisi penzi la Diamond Platnumz pamoja na Zari. Ukiingia Instagram watu wengi wamenunua bando la kutosha tu kwa ajili ya kuona ni nini kinaendelea kati ya hawa wawili, lakini tuko njia panda, watu wengi tuko njia panda kwamba mahusiano yao yapoje sasa Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady. Lakini Zari aliposhuka tu nchini Tanzania siku ya kwanza alisema kwamba wenyewe wamekuja kwa ajili ya kulea watoto wao vizuri na hakuna kingine cha ziada ambacho kinaendelea kati yao. Yani yeye na Diamond Platnumz hawana mahusiano ya kimapenzi zaidi tu ya kuwalea watoto wao vizuri, waweze kuwa na furaha na waweze kuwa na amani muda wote. Hayo ni maneno ambayo Zari the Boss Lady alipata kuongea siku anatua tu nchini Tanzania, lakini wasiwasi pamoja na maswali mengi sana yakaanza kuwa mengi baada tu ya kujulikana kwamba Zari atalala nyumba moja na Diamond Platnumz. Kwa mara ya kwanza kabisa ilisemekana kwamba siku ambayo Zari atakuja Tanzania, basi Zari atatengewa nyumba yake moja ambayo amepangiwa huko Kigamboni na ataweza kuishi huko huko kwa ajili ya kutokuwa karibu sana na Diamond Platnumz. Lakini siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, Zari inasemekana kwamba alifikia pale pale kwa Diamond Platnumz na hata chumbani kwa Diamond Platnumz alikuwa anaingia vizuri tu. Basi maswali mengi yakazidi kuendelea na watu wengi tukawa njia panda sasa, mahusiano ya Diamond Platnumz na Zari yapoje? Ni mtu na rafiki au kuna mahusiano ya siri tena ya mapenzi yamerudi kati ya Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady? Sasa haya yote tumeshuhudia, lakini hatujaona neno lolote ambalo Diamond Platnumz ameweza kufunguka kuhusiana na kitu chochote. Lakini pia Diamond Platnumz toka Zari aweze kuja Tanzania amekuwa ni mtu mkimya tu na amekuwa ni mtu ambaye anaenjoy mambo mbalimbali kutoka kwa watoto wake ambaye Tiffah na Nillan, na hakuwaona muda mrefu sana. Lakini kupitia akaunti ya Instagram Diamond Platnumz hakuposti lolote na hakuongea lolote tangu Zari pamoja na watoto wake waweze kuja nchini Tanzania. Sasa kuna jambo ambalo Diamond Platnumz kwa mara ya kwanza kabisa ameweza kufunguka kupitia akaunti yake ya Instagram mara tu baada ya Zari kuja Tanzania pamoja na watoto wake. Jana ilikuwa ni siku ya mechi ya Simba pamoja na Yanga ambayo imefanyika hapa jijini Dar es Salaam uwanja Taifa, na kuna jambo ambalo Diamond Platnumz ameweza kuliongea kuhusiana na familia yake Zari, Tiffah pamoja na Nillan, mama Diamond Platnumz pamoja na Uncle Shamte. Ukitaka kufahamu ni nini, basi ni kuombe sana uweze kusubscribe channel yetu, lakini pia uweze kuminya alama kengele ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata updates pamoja na habari mbalimbali. Mtangazaji wako naitwa Hansi David HD. Siku ya jana baada ya mechi kuna picha mbalimbali ambazo tukaanza kuziona sasa kupitia Instagram zikimuonesha Zari, Diamond Platnumz, zikimuonesha Uncle Shamte, mama mzazi wa Diamond Platnumz, watoto wa Diamond Platnumz pamoja na mtoto wa Esma Platnumz, bila kumsahau mama Malao mwenyewe ambaye anafahamika kwa jina la Zari the Boss Lady. Hizi picha hakuna ambaye hakuzipenda kwa sababu wote walivaa jezi za Simba, lakini mama Diamond Platnumz pamoja na Uncle Shamte wenyewe ndio walivaa jezi ya Yanga. Sasa kwenye hizi picha kuna vitu mbalimbali ambavyo Watanzania wameweza kujifunza. Kwanza kabisa Diamond Platnumz na Zari kuvaa jezi sare, jezi moja, kwamba yeye Simba na Zari yuko Simba. Hili ni jambo pia ambalo watu wengi sana walipata kushangazwa. Lakini pia kuna jambo jingine ambalo Diamond Platnumz alipata kufunguka, na hili jambo ndio jambo ambalo limeweza kuzua gumzo kubwa sana moja kwa moja kupitia ukurasa wa Instagram wa Diamond Platnumz baada ya kufunguka maneno yafuatayo. Na haya ni maneno ambayo Diamond Platnumz aliweza kufunguka siku ya jana, na watu wengi sana walitamani kuona picha ya Diamond Platnumz na Zari kwa mara ya kwanza kabisa kupostiwa kwenye ukurasa wa Diamond Platnumz Instagram.
Hii ni familia ambayo inapendwa sana ukiachana na familia ya Diamond Platnumz, lakini familia au mahusiano au reunion iliyopo kati ya Zari pamoja na Diamond Platnumz ni kitu ambacho kilisubiriwa na watu wengi kwa muda mrefu sana tangu kipindi cha nyuma. Of course Zari the Boss Lady kuonekana kwenye picha ya familia kama hivi mara ya mwisho kabisa ilikuwa ni 2017 mwishoni kwenye birthday ya Nillan, ambapo familia nzima ya Diamond Platnumz ilienda South Africa na wakapiga picha kama hii. Hii ilikuwa ni muda mrefu sana, lakini sasa hivi tunapata kuona kama ni family reunion. Haya ni maneno ambayo Diamond Platnumz aliweza kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa mara ya kwanza kabisa. Amesema, "Learn from these pictures, we are Simba, they are Yanga, but together we are all one beautiful family. Mpira ni burudani, mpira ni faraja, ila mshukuruni refa Uncle Shamte pamoja na Mama Dangote." Ni maneno ambayo msanii Diamond Platnumz ameweza kuandika moja kwa moja kupitia mtandao wake wa Instagram, akimaanisha kwamba upendo unakuja baada ya kuwa na umoja. Hayo ni maneno ambayo Diamond Platnumz ameandika, lakini kwa namna moja au nyingine amemaanisha vitu vingi sana kupitia hiyo caption kwamba upendo unakuja pale ambapo kukiwa na umoja, na sasa hivi tunaona kabisa kuna umoja kati ya Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady. Of course Diamond Platnumz alikuwa anaongelea mambo ya mpira, lakini kwa namna moja au nyingine ukiangalia vizuri msemo wake aliosema kwamba upendo unakuja baada ya kuwa na umoja. Na sasa hivi tunaona kuna umoja kati ya Zari pamoja na Diamond Platnumz. Basi upendo tayari umejengeka upya kabisa, hata huenda ishu ya kurudiana kati yao inaweza ikawa vizuri kabisa kati ya Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady. Hapo chini naomba uweze kuandika komenti yako yoyote ile kuhusiana na ishu nzima, kuhusiana na maneno ambayo Diamond Platnumz ameweza kuongea. Lakini pia nikushukuru kila mmoja ambaye umetoa support yako na kusikiliza habari hii. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema. Asante sana.